Kupata alama tatu hii leo. Yes, lakini nafikiri vitu vingine vinazungumzika. Nikisema vitu vingine vinazungumzika, kwa wale ambao wamesoma Cuba wanaweza kanielewa. Yes, kwamba kwa mnyama hii leo muhimu ilikuwa ni kupata hizo alama tatu. Lakini performance haikuwa kivile. Yes, performance haikuwa kivile. Bado mnyama anajitafuta namna ambayo anaweza akapata alama, akapata performance nzuri, si umeelewa? Hiyo bado ni changamoto. VIPERS kwa namna ambavyo wamecheza waliwapa Simba swali gumu sana kwenye namna ya kuweza kuwasumbua, ni kuweza kuwafungua. Ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni 442 ambayo ilikuwa ni compact sana, lakini sometimes walikuwa wanazuia na watu watano kwenye eneo lao la mwisho, na hii ni kwa sababu Simba na wenyewe walikuwa wanashambulia na watu wanne. Watu wanne maanake hapo unamzungumzia Moses Phiri, unamzungumzia Sakho, unamzungumzia Chama, unamzungumzia Saido Ntibazonkiza. So dhidi ya watu watano wa VIPERS ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Simba kuweza kuwafungua, kwa sababu kwanza Simba walikuwa slow sana kwenye eneo la mwisho in terms ya passing, in terms ya movement za kwao, lakini pia nimekuwa nikizungumza mara nyingi Simba kukosa kwenye kanuni za kushambulia ni kwamba lazima utahitaji watu ambao wana uwezo wa kupanua ama kustretch uwanja, umeelewa? So kwa muundo na uchezaji wa Simba hii leo walihitaji zaidi fullback ziweze kutoa hizo option kwa maana ya Kapombe na Shabalala, lakini sometimes hicho kitu kilikuwa hakifanyiki, so ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutengeneza hayo mashambulizi na momenti nyingi za kufunga kutoka kwenye eneo lao na kwenda kuwashambulia Simba. Huwa tunasema kwamba haipaswi kuzidi sekunde 8 once mpinzani akisha kuwa amewini mpira kurejesha mpira kwenye himaya. Wachezaji walikuwa hawana na game. Amekamata mpira lakini hakuna options kwa maana ya watu ambao wanahitaji mpira. So kama ambavyo nimezungumza, muhimu zaidi hii leo ni kuweza kupata alama tatu ambazo zimepatikana, hasa ukizingatia mwenyewe amepoteza mchezo dhidi ya Raja. So ni namna ambavyo Simba sasa anaweza akajipanga, umeelewa? Lakini huko mbele ni pagumu, umeelewa? Kwa sababu hapa tunazungumza possibility ya kuweza kwenda quarter finals, sio? Huko huwezi kukutana na VIPERS, unakutana na watu ambao wana quality kubwa, so mnyama anapaswa kujipanga. Lakini kama ambavyo nimezungumza awali kwamba muhimu hii leo ilikuwa ni kupata alama tatu.
ORUMA, kwa unavyoona umeeleza changamoto nyingi ambazo Simba amecheza. Una shida ilikuwa nini? Shida ni kocha, wachezaji?
No. Kwa muda ambao Robert kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu. Leo ni vigumu sana kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu bado ana muda mfupi, bado anajaribu kuingiza vitu kwenye timu, anajaribu kuingiza idea za kwake, anajaribu kuingiza falsafa za kwake. So itakuwa ni ngumu sana kuweza kumlaumu mwalimu. Fikiri bado itakuwa Simba bado inaunga taratibu taratibu.
Ni muda gani unafikiri utakuwa sahihi kwa sasa hivi watu watakuwa wanasema wana haki ya kumjaji mwalimu au kuto kumjaji mwalimu? Ni muda gani utakuwa sahihi?
Time frame inaweza kachukua hata miezi mitatu minne. Mwalimu inaweza ikawa kwa wakati huo tayari ameshakuwa ameingiza kitu chake kwenye
Wadau mbalimbali wanasema kwamba Jean Baleke alipoingizwa baada ya kufanyiwa substitution mchezaji mwingine wa Simba, alivyoingizwa aliongeza kitu mapema zaidi ama tisa toka mwanzoni akimwacha Phiri nje, iliongeza kitu zaidi ambacho walipata katika mchezo wa leo.
timu. No, mimi sifikiri hivyo kwamba Baleke ameleta kitu tofauti na kile ambacho Phiri alikuwa anakileta kwenye mchezo. To me nikifanya comparison ya hawa watu wawili kwa maana ya Phiri na Jean Baleke, bado Phiri ni striker kwamba tumii kwa namna ambavyo naliona lina wachezaji wengi ambao wako na profile moja. So umeelewa? So balancing kwenye eneo la kushambulia bado mwalimu anapaswa kuifuata. Baadaye nilifurahi kuupanua na kustretch uwanja sikukiona. Bado Banda na mwenyewe alikuwa anacheza vile vile ambavyo Chama alikuwa anacheza, vile vile Sakho ambavyo alikuwa anacheza, vile vile Saido alivyokuwa anacheza. Umeelewa? So bado hiyo changamoto kwenye eneo la kushambulia Simba, hasa ukikutana na defensive structure kama ya Vipers. Vipers walikuwa very stubborn, very compact, walikuwa organized. Watu watano, watu wanne wanaacha mtu mmoja mbele. Unahitaji kuwa na watu wa maana, unahitaji kuwa na balance ya kutosha kwenye eneo la kushambulia ili kuweza kuwafungua na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga.
ORUMA na ufalme umeendelea kubaki kwa Chama, inaonekana kama ndo mchezaji bora katika mchezo. Ningekupa nafasi wewe kesho redioni ukiulizwa mchezaji bora,
Of course it has to be Clatous Chota Chama. Achilia mbali kwamba alifunga bao zuri sana, bao ambalo lilikuwa linahitaji utulivu, lakini pia overall performance ya kwake nafikiri ilikuwa ni nzuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vitokee angalau kwenye eneo la kushambulia la Simba. So kama umemchagua kama ni nyota wa mchezo huu, na mimi naungana na wewe kwamba Clatous Chama hii leo anastahili kupewa hayo maua.
Wapi Pape Sakho anafeli? Kwa sababu tumeona akiwa uwanjani mikimbio, kila mtu anamsifia kwa aina yake, lakini bado kama ambavyo alikuja ule moto ambao nyumbani
Sakho amekuwa hana consistency. Yes, hana consistency. Mechi ya leo anaweza akakupa asilimia 8, kesho akakupa asilimia 3. Unajua bora ingekuwa inatoka asilimia 8 alafu anakupa asilimia 6, ni karibu, unaelewa? Lakini leo anakupa 8, kesho anakupa asilimia 3. Kwa hiyo amekuwa hana hiyo consistency. Nafikiri pia lazima tuzungumze changamoto Simba ambayo wako nayo ya kubadilisha kocha kila msimu. Ni kitu ambacho hakiwezi kusaidia maendeleo ya mchezaji, kuweza kupandisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, umeelewa? So lazima ifike hatua Simba hilo alione, wamwamini mwalimu, wampe project ili mwisho wa siku tuweze kumfanyia analysis kwamba huyu mwalimu, so moja kati ya sifa ya mwalimu anapaswa kuwa na uwezo wa kuendeleza kipaji cha mchezaji, kukuza uwezo wa mchezaji, umeelewa? Hasa kama hii leo tunaona kiwango cha Sakho kinakuwa hivi, maana yake ni kwamba hajawa na muda mzuri na mwalimu, muda wa kutosha I mean. So, umeelewa? So nafikiri hiyo Simba wanapaswa kulifanyia kazi. Mwalimu huyu ni mpya. Nimesikia mashabiki wanaanza kupaniki kwamba huyu mwalimu hafai. Nafikiri kubadilisha mwalimu kila wakati haiwezi kuisaidia Simba Sports. Sawa, wanapaswa kumpa muda mwalimu. Mwalimu anatakiwa kuwa na muda mzuri kwenye kiwanja cha mazoezi. Mwalimu yote duniani anapaswa kuwa na muda wa kutosha kwenye kiwanja cha mazoezi ili kuweka vitu vyake kwenye kikosi, kuweka idea zake kwa
Kwa nini? Mbona Yanga walishinda ugenini?
Ah, mama, wale watu sio mchezo.
No.
Wale Raja sio mchezo. Performance hii wenyewe unaiona namna ambavyo ilivyo, yani performance ya kuchochea moto.
Kwamba Simba walichochelewa.
Umeelewa? Yani performance ya kuchochea moto. Huwezi kuomba nyakati kama hizi kukutana na Raja. Kama Simba anaweza kaenda na kupata matokeo, it's well and good, inaweza ikatokea kwa sababu ni football, lakini hiyo mechi tunaitoa tunaweka pembeni, ambazo mechi tulikuwa tunapigia mahesabu na hizi mechi mbili, mechi ya Vipers na mechi ya Horoya. Yes, kama Simba anaweza akapata maximum point, manake unaelewa. So hiyo advantage ipo. Horoya atamsubiri Vipers nyumbani kuja away dhidi ya Simba Sports. So nafikiri na kwenda quarter finals.
ORUMA, tulimwona kocha wa zamani wa Chelsea ambaye sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Zambia akija hapa na performance ya jumlisha kati ya kijana.
Oh, nafikiri kwa mfano Moses Phiri ametoka kwenye majeruhi. Nafikiri kuweza kumjaji kwa sasa kama mwalimu anamwangalia kwa sasa hivi anaweza simjumuishe, lakini kama ni mtu ambaye anamfahamu kwa siku nyingi, kwa maana ya performance yake kwa ujumla, anaweza akamconsider. Lakini of recently, kwa sababu national team inachaguliwa kulingana na current performance, unaelewa? Sasa current performance.